Hii ni ziara ya kiserikali ya Rais Samia Suluhu Hassan mjini Maputo nchini Msumbiji mara baada ya kushiriki shughuli za maziko ya mwili wa Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza. Rais Samia amewasili usiku wa kuamkia leo na kupokelewa na mwenyeji wake Rais Filipe Nyusi, na kisha itifaki za kiserikali za kumpokea kiongozi mkuu wa nchi zikafuata. Pamoja na kuwa na mazungumzo kabla ya kukutana na waandishi wa habari, viongozi hao wameweka wazi makubaliano yao ya kuboresha ushirikiano baina ya nchi hizo mbili. Akizungumza katika hotuba yake, Rais Samia amesema mahusiano ya eneo la biashara na uwekezaji pia yanahitajika.
Eneo la ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji linahitaji hasa katika kuongeza ushirikiano wa kibiashara, na hivi karibuni tumeshuhudia au tumepata kumekuwepo na kushuka kwa biashara kati ya hizi nchi mbili kutoka bilioni 53 mpaka bilioni 26 mwaka huu.
Eneo la elimu, Rais Samia amesema kutakuwa na ushirikiano wa kubadilishana wanafunzi wa elimu ya juu ili kurahisisha ushirikiano wa vijana kuishi pamoja na kukuza mawasiliano yetu. Rais Nyusi amesema watatumia ukaribu wa nchi hizo mbili kushirikiana katika mazungumzo na eneo la nishati pamoja na mapambano dhidi ya ugaidi. Viongozi hao wameshuhudia utiwaji saini katika eneo la usalama na ulinzi pamoja na eneo la utafutaji na uokoaji kwa nia ya kuendelea kulinda mipaka baina ya nchi hizo mbili.
Leo tumeweza kutiliana saini katika eneo la usalama na ulinzi na pia katika eneo la utafutaji na uokoaji.
Kwa miaka kadhaa sasa, Msumbiji imekuwa ikiandamwa na mfululizo wa mashambulizi yanayodaiwa kufanywa na wapiganaji wa misituni. Kumekuwa na juhudi za pamoja kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kuwadhibiti wapiganaji hao. Tangu 2017 wapiganaji hao wamefanya mamia ya uvamizi wakisababisha vifo kwa idadi ya watu isiyojulikana, huku zaidi ya watu 700,000 kukimbia makazi yao ili kunusuru maisha. Hadi sasa haijafahamika wazi nini kiini cha kuanzisha mashambulizi hayo yanayoliweka taifa hilo katika hali tete eneo la kaskazini mwa Msumbiji. Abu Yusuf, Azam News.